Kama mnavyojua, linapokuja swala zima la mapungufu ya Harmonize kwa upande wa WCB Wasafi, huwa design fulani kama linawafurahisha watu wengi sana sana sana. Natoka kuwepo kwa tetesi kwamba Anjella na Harmonize mambo hayapo vizuri, basi kuna kampeni ambayo inaendelea huko Usafini ikijikita kindakindaki katika kutetea haki za Anjella na vitu kama hizo, jambo ambalo pia limepelekea watu waongee vitu vingi sana, wengine wakidai labda Anjella anakuwa influenced na watu wa Wasafi ili ajitoe kwa Harmonize moja kwa moja, na mwisho wa siku Harmonize adhalilike na vitu kama hizo. Of course, kwa sababu tu watu wengi upande huu wa Wasafi wameonekana kumtetea Anjella. Umeona Diva the Boss kafunguka wala kamrefu, lakini pia Juma Lokole ametengeneza headline sana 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 baada ya kudai Anjella anateseka sana, miguu imeoza, alafu bosi wake design fulani kama yuko busy na huba lake na amesahau kabisa kwamba anatakiwa kumtreat Anjella apone. Japokuwa pia jana niliona Kajala alitupa dongo akidai mwanaume anamwonea wivu kisa anapendwa na vitu kama hizo, na wengi wakadai dongo ni la Juma Lokole. Sasa Juma aliweza kumjibu mtu ambaye aliposti video ya Harmonize na Kajala wakila bata, na yeye akapita pale akasema atajijua, akamsaidia Anjella, mguu unaoza huko, akaweka na zile emoji za kulia hivi. Of course hilo lile happen baada ya huyo shabiki kuandika kwamba kuna dongo ambalo ametupiwa Juma Lokole kwa sababu ya kuifuatilia kapo ya Harmonize na Kajala, ambao wamemwambia anaona wivu vipi kuona Kajala anaimbiwa nyimbo, mara ananunuliwa magari, yeye anapata tabu kwa sababu gani na vitu kama hizo. So akabidi aseme kwamba hana muda na wao, ila anachotaka wamsaidia Anjella kwa sababu miguu inaoza huko. Sasa kuna mtu akamwambia we Juma, yani kama vile anashangaa kile ambacho Juma kakisema. Of course Juma akamjibu kwa kumwambia unashangaa nini na wewe ndio bosi wako, mwambie apunguze roho mbaya, yule ni binti, kama hawezagi vitu apumzike. Anasema hapaswi kushangaa kwa sababu anajua kabisa exactly yanayoendelea kwa Harmonize, anayafahamu, na kama hawezi kuwasaidia watu basi asiwasaini katika record label yake kwa sababu anaishia kuwatesa mithili ambavyo Anjella anateseka. Mind you, chanzo cha kuaminika cha haya yanayoendelea, inadaiwa Harmonize alijisikia vibaya pale tu ambapo Anjella alimfuata na kuzungumza naye akamwambia, naomba uendelee na matibabu ya mguu wangu kwa sababu wakati unanisaini katika record label yako uliniahidi kunisaidia matatizo ya miguu yangu. Of course ni kwa sababu Anjella inasemekana alikwenda Kenya na akalamba dili la pesa mingi sana, milioni 100, na hizo milioni 100 akaahidiwa kwamba zingempeleka India ambako angetibiwa miguu, na hilo halikuweza kuhappen. So Anjella akaanza kulalamika na uongozi ukaona kama anavuka mipaka, na ndipo wakatangaza rasmi kuvunja mkataba na yeye. Mwijaku aliyasema hayo siku kadhaa zilizopita wakati akidai kwamba anamchukua Anjella, lakini pia watu wote ambao wameahidi kumsaidia Anjella wanashindwa kwa hivi sasa, kwa sababu Anjella bado amefungwa na minyororo ya mikataba ya Konde Gang, na mpaka pale ambapo officially ata sign out, basi ndo siku ambayo rasmi atakuwa msanii huru na ataweza kufanya kazi na watu wengineo, alafu mambo yake yawe sawa. Kwa upande wa pia Wakili na Chidi, mnakumbuka walitangazwa kuondolewa Konde Gang, yakasikika mastori ya kutosha, Lakini pia kikazuka zaidi baada ya wao wawili Killy na Cheed kuonekana BASATA, ikidaiwa wamekwenda kudai stahiki zao na vitu kama hizo. Lakini sasa jana niliona Killy aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akadai kuanzia sasa ni msanii huru na hayupo tena Konde Gang, akafuta posti zake zote ambazo alikuwa nazo zikiwa zinawahusisha Konde Gang, kumaanisha kwamba amekuwa msanii huru na hahusiki tena kwenye lolote lile ambalo linahusiana na Konde Gang. Sasa msalaba na minyororo imebaki kwake Anjella ambaye bado anateswa na mikataba migumu ambayo anaipitia. Of course niliona Diva the Boss yeye aliweza kulifungukia hili na akadai kwamba wanamtoza Anjella bilioni 1 kwa kipi ambacho wamewekeza kwake, ama ni kumnyonya tu na vitu kama hizo, na mambo yakawa mengi sana. Of course kuna mengi yanasikika na yote ambayo yanasikika yanasababisha story mob kwa social media, kwa sababu yanaendelea kufanya vitu vizidi kuwa vingi hata kama muda hautoshi hivi. Sasa kutokana na drama zote ambazo zinaendelea, na kupa nafasi wewe ambaye umepita hapa kunifuatilia mimi, uweze pia kutoa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie nikuhakikishie kabisa nitapita hapo nisikie mtizamo wako kwenye hili ambalo kwa hivi sasa nimekusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji sio chingine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo.